Habari ya mchana tena. Nianze kwa kujitambulisha. Mimi ninaitwa Frank Abel. Frank Abel ni taaluma yangu ya kwanza ni uhasibu. Nilisoma TIA. Wakati huo sisi tulikuwa tunasoma inaitwa Advanced Diploma in Accountants. Baada ya kumaliza chuo mwaka 2010, kwa neema ya Mungu mwaka 2011 nilipata kazi. Na mwaka 2012 nilifanikiwa kupata CPA mwaka 2012. Baada ya kupata CPA mwaka 2012, kwa makusudi kabisa niliacha kusoma masomo ya vyeti, nikaanza kusoma masomo yasiyo na vyeti. Kwa hiyo nimesoma masomo yasiyo na vyeti mengi sana, na kama kungekuwa kuna chuo kinatoa vyeti kwa watu waliosoma masomo yasiyo na vyeti, huenda mimi ningekuwa na PhD sasa hivi. Nimesoma vitabu vingi sana, naweza nikakutajia kama 10 kwa haraka haraka. Nimesoma kitabu kinaitwa Think Big, wangapi mmeshakisoma? Wow. Nimesoma kitabu kinaitwa It Is Possible, wangapi mmesoma? Andikwa na Robert Schuller. Nimesoma kitabu kinaitwa Die Empty, wangapi mmesoma? Davis mmesoma, yes. Nimesoma kitabu kinaitwa Eat That Frog, wangapi mmesoma? Nimesoma kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon, wangapi mmesoma? Mmoja. Nimesoma kitabu kinaitwa The Psychology of Money, wangapi mmesoma? Hello? Si mmeona kwamba nimesoma vitabu vingi? Kwa hiyo kwa miaka mingi sana nimesoma vitabu nje ya vitabu vya vyeti. Sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo kinaitwa ESAMI. Wangapi mnafahamu ESAMI? Nafahamu mmoja. ESAMI unaweza ukaigoogle tu, ni Eastern and Central Africa Management Institute. Ni chuo kiko kwenye nchi 10 za Afrika, kinamilikiwa na nchi hizi 10, serikali ya hizi nchi 10. Na uzuri wake ni kwamba makao yake makuu yako Arusha, Tanzania. Kwa hiyo ukigoogle utaona. Kwa pale nafanya shahada ya pili ya mambo ya utawala wa biashara. Ni chuo kizuri sana. Lakini basi pamoja na hayo, mimi ni msomaji, nimewambia ninapenda mambo ya mazingira. Mimi ni mdau wa climate change. Ninaandika makala kwenye magazeti. Kwa mwaka huu peke yake nimeandika makala kwenye gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, hayo ni ya Kiswahili. Kiingereza nimeandika The Citizen, nimeandika The Guardian pia, na makala zaidi ya 12 ndani ya mwaka huu. Na pia nimekuwa nikialikwa kutoa mada kwenye television mbalimbali. Nitawapatia ukurasa wangu wa LinkedIn na nitawashauri muwe na account kule, mtaziona zile interview ambazo nimefanya na TV mbalimbali, na ninamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu nina moja kati ya vitu ninavyovipenda sana maishani ni kuinspire watu. Hello? Kwa nini? Kwa sababu hata mimi hapa nilipo ni kwa sababu kuna watu walifanyaje? Wali-inspire. Kwa hiyo ni pamoja na ratiba ngumu, huwa ninajitahidi kutenga muda. Kwa hiyo ni vizuri ukamfahamu mtu anaye present. Nafikiri imetosha sasa kufahamiana. Sasa niwakaribishe sana na nataka nikwambie hautojuta. Leo tuna mada ambayo ninatamani iwe ni msaada kwenye maisha yako, inaitwa namna ya kujiongezea thamani. Na Tutakuwa na mifano, tutakuwa na teamwork, kazi za vikundi ambazo zitatusaidia kujua namna ya kuongeza thamani. Kwa hiyo ninakushauri kama kwa bahati mbaya haujaja na kitu cha kuandika, omba karatasi huku ndani, omba kalamu, kwa sababu tunasema kusoma kunatengenezwa na namna tatu. Kunatengenezwa na kusikia, kuona na kuandika. Sawa sawa. Kwa hiyo kama huna uwezo wa huna kalamu au karatasi, unaweza ukaja huku ukazunguka hivi ukaenda pale ukaomba, itakusaidia sana. Sasa baada ya kusema hayo, ninaomba tuanze. Halo? Halo? Mkijibu kwa sauti mnanipa nguvu. Halo? Tunaanza kama ifuatavyo. Ninatamani kila mmoja aniandikie katika mwaka wa 2023 unaoisha, ni kitu gani ambacho amekiachieve, amefanikiwa, ambacho atakikumbuka maishani mwake mote. Usiandike jina. Kwa hiyo feel free. Chap chap, mimi kazoezi ka dakika moja tu. Kitu hiki vingapi jamani? Ambacho ulipanga na umekifanikiwa. Hata kama kwa bahati mbaya ulikuwa umekipanga lakini umeona umefanikiwa. Kimoja tu. Chap chap. Mambo ninayo mengi, kwa hiyo mkienda spidi tutafanya vitu vingi. Kimoja tu. Sasa ninaomba watu wawili wa kuvolunteer. Mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Chap chap hapa. Mmoja wa kiume tayari, karibu rafiki yangu, simama hapa. Wa kike mmoja, simama hapa. Okay. Naomba muangalie kwa makini sana, ndio tunaanza somo letu hili. Jambo mdogo wangu.
Sijambo.
Naitwa nani?
Naitwa Miriam.
Miriam. Miriam, suppose unatembea barabarani, alafu ghafla ukakutana na hizo karatasi mbili hapo chini. Kuwa mkweli kabisa kutoka moyoni, be honest. Utaokota karatasi ipi? Iokote ambayo utaiokota. Waonyeshe watu. Miriam ataokota hiyo. Hold on. Rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu. Ukienda dukani kununua maji ya kunywa, kuna joto sana sasa hivi. Angalieni vizuri eh? Ukakutana na hizo chupa mbili, ni chupa ipi utaichagua? Kuwa mkweli kabisa kutoka moyoni, utachagua hiyo. Haya, dada, okota hiyo karatasi nyingine. Tuambie ni kwa nini umechagua karatasi ile hiyo ukaiacha. Waambie watu hapa. Sio mtihani, yani ongea tu. Yani be free. Sawa Miriam? Haya.
Nimechagua hii kwa sababu najua hii ni hela, lakini karatasi sijui, yani sioni, sidhani kama itanisaidia chochote, wala sijui kuna nini kilichoandikwa, wala hakina chochote kinachonisaidia. Najua hela nitatumia.
Asante sana Miriam. Jamani, mmemsikia? Mmemsikia? Rafiki yangu wewe, tuambie kwa nini umechagua hiyo chupa? Oh, sorry.
Yeah. Nimechagua hii chupa kwa sababu imebeba uhalisi wa kile ilichokibeba na inaonyesha thamani ya kile kilichomo kupitia hii lebo. Kwa hiyo naweza nikasema kwa lugha nyingine kwamba hii ni kitu ambacho ni halisi, lakini hii nyingine haionyeshi kwamba kilichopo ni nini. Sawa, yanaonekana ni maji, lakini hayana lebo, hujui haya maji yana nini na yanaweza yakasaidia nini. Labda mtu anaweza akawa ameweka, lakini ameweka tu, lakini asiwe ametoka kwenye taasisi nayo iliyoidhinishwa.
Asante sana. Sasa nawapatia somo la kwanza maishani.
Somo la kwanza, jitahidi inapotokea sehemu ya kuvolunteer, uwe wa kwanza kuvolunteer, kwa sababu hawa pamoja na somo waliotupatia, hiyo hela hiyo ni ya kwako dada, na huyo hapa ni ya kwake. Tunajifunza namna ya kuongeza thamani. Halo? Halo? Dada amekutana na karatasi mbili, lakini amepick moja, kwa sababu zote ni karatasi zile. Sababu ya kuipick ni nini? Ina nini? Ina thamani. Kaka amepick maji, yote ni maji yale, yana ujazo sawa, lakini sababu ya kupiki yale mengine ni kwa sababu gani? Yanaonyesha yako branded, kwamba hata nikipata shida ninajua naenda kumtafuta nani, si ndivyo? Dunia inahitaji watu wenye thamani. Halo, andika hiyo point. Dunia inahitaji watu wenye thamani, na thamani inatengenezwa. Halo, thamani inatengenezwa. Jiweke katika position ambayo ikitokea watu wanahitaji mtu mmoja kwenye watu wawili, wakuchague wewe. Halo, jiweke katika position ambayo ikitokea watu wanahitaji mtu mmoja kwenye watu wawili, kama zilivyokuwa hizi karatasi hapa chini, wakuchague wewe. Halo, jiweke kwenye position ambayo umejibrand kiasi kwamba wakisema wanahitaji mtu wa aina fulani, watu watatu wanakutaja wewe. Ni kitu kinawezekana. Tuko pamoja? Kinawezekana. Kwa hiyo nitawapitisha kwa hizi dakika chache kwenye namna ambavyo unaweza ukajitengenezea thamani. Labda tuanze kwanza, thamani ni nini? Thamani ni kitu fulani ambacho kinakutofautisha. Tunasema ni ile kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa wa muhimu. Sisi ambao tuko makazini, kuna wakati kuna kitu kinatakiwa kifanyike na wanajiuliza Tito yuko wapi? Na kama Tito hayupo, hicho kitu hakifanyiki, kinasubiriwa. Namna unavyoweza kujiweka ukawa muhimu. Rafiki yangu Nyamwanga kule kazini, kuna point ifike waseme hapa hii ngoma hii tumsubiri Nyamwanga. Na hii inaweza ikawa ni uwezo wako wa kuongoza. Unajua kuna watu by nature wanaweza kuongoza. Tukiwa kuja hapo group sasa hivi kuna mtu atasema hey, sasa wewe fanya hiki fanya hiki, si mnaonaga hizo jamani? Inawezekana ni hilo. Lakini inawezekana ni ujuzi fulani. Ujuzi. Lakini inawezekana tu ni mchango wako. Thamani inatengenezwa na inatengenezwa na vitu kadhaa ambavyo unaweza ukavifanya. Lakini katika hii thamani kama tulivyoona kwenye mifano yetu hapa, inaweza pia ikatengenezwa na ubunifu, creativity. Kuna watu wao ni watu wa kuleta vitu vipya. Kwani tusifanye hivi? Kwani tusifanye hivi? Ubunifu, creativity. Lakini inaweza ikaletwa na tunaita unique character. Hiyo tutaizungumza vizuri hapo mbele. Kuna watu wana vitu special ambavyo hamna mtu mwingine mwenye navyo. Na Mungu ni wa ajabu kweli. Kila mtu ana kitu chake cha muhimu ambacho mwingine hana. Hello? Kila mtu. Your uniqueness. Swali, unajua your uniqueness, unajua utofauti wako, unajua kitu kinachokutofautisha. Kwa hiyo tunapoongelea, nilikuwa nafafanua kuhusu kutambua thamani. Thamani ni nini? Thamani ni kitu ambacho kinakutofautisha. Sasa Kiingereza ni kizuri sana. Tuna neno linaloitwa value na kuna kitu kinaitwa values. Mliofanya fanya field sehemu mnajua, kuna mission nini na kuna values. Values ni vile vitu ambavyo wewe unavithamini kuliko jambo lolote. Hello? Sasa values zinakuongezea wewe thamani. Si mnanielewa? Makampuni mengi Yana value inaitwa integrity. Integrity ni nini Kiswahili? Uadilifu mzee, kama uadilifu hivi eh? Haya makampuni yako tayari, kama wewe ni mfanyakazi umevuruga mahali, mimi ninapofanya kuna kitu kinaitwa zero tolerance. Yaani kuna kitu nikifanya, whether nina CPA, nina PhD, ni totally dismissal. Values. Yaani ni kitu gani ambacho wewe unakithamini kuliko vitu vyote? Hicho nacho kinakuongezea nini? Sijui mnanielewa? Tuko darasani eh? Sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri at a certain point to determine your values. Values inaweza ikawa ni integrity. Inaweza ikawa ni honest, ukweli. Hii dunia ina vijana wengi sana si wa kweli. Mimi ninafanya kazi lakini ninafanya biashara pia. Nimekutana na vijana sio waaminifu kabisa. Wewe unamwamini, unampatia mamilioni ya pesa, lakini yeye hakujiamini na hakuamini. Yaani kama ushawahi kufanya biashara ukasiwe mtoto sio mjomba, sio mtoto wa shangazi, basi najua na wewe ushawahi kupigwa. Honest. Nenda kasome kisa cha Yusufu. Uaminifu wa Yusufu ulimfanya akafika pointi akawa juu ya vyote vya Farao. Kuna gharama gani kuwa mwaminifu? Hello? Mwaminifu. Compassion, responsibility. Tuna dunia ya watu ambao wanaogopa majukumu. Respect, heshima. Heshima iko pande zote mbili, kuwaheshimu watu na kujiheshimu mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nafafanua umuhimu wa thamani. Wangapi tuko pamoja? Hello? Sehemu ya pili nataka tujifunze swali, najua nitaulizwa baadaye. Hivi ninawezaje kujua thamani yangu? How can I identify my personal value? Sehemu ya kwanza ya kujua thamani yako tunasema ni personal self reflection, kujitathmini. Na thamani unaijua wewe kwanza mwenyewe. Sawa sawa basi. Yaani lazima ujue kwamba mimi ninaweza moja, naweza mbili, naweza tatu. Thamani yangu mimi ni hii na hii na hii, na naweza kusimama kokote nikasema mimi ninaweza hiki na hiki. Usitofautishe thamani na strengths. Strengths inakuja, value. Lazima ujue thamani yako. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kufanya kupata kujua thamani yako, rafiki yangu Nyamwanda, ni kufanya tathmini, self reflection. Unakaa chini, unaangalia tokea Januari mpaka Desemba, hivi mimi toka Januari mpaka Desemba kuna kitu gani ambacho nimekifanya? Kwa hiyo kama tutapata karatasi, nitahitaji mtu aniandikie, asiandike jina, ila hicho anachokiandika ukitunze kwa ajili yako, sawa sawa. Lakini cha pili ni kufanya assessment ya your strength. Strength ni nini? Nisaidieni Kiswahili jamani. Uimara inaweza isiwe tafasiri sahihi zaidi, lakini wewe unaweza nini? Yaani mtu akikusimamisha usiku wa giza akakwambia simama, umetoka usingizini, wewe unaweza nini? Unaweza kusema nini? What's your strength? Kwa hiyo unapofanya self reflection inabidi ujue strengths zako. Jambo la tatu ili huwa tunalifanya tukiwa kwenye timu za watu wanaofahamiana, sidhani kama hapa litafanya kazi. Ukitaka kufahamu thamani yako, upate feedback kutoka kwa wenzako. Halo? Sasa sijui kama nikiwaambia hapa mpate feedback, unaweza ukapata mtu anaweza akakupatia feedback sahihi, kwa sababu wengi huenda hata huwa mfunguki mkiwa pamoja. Watu wanakufahamu kuzidi unavyojifahamu. Wakati fulani kwenye maisha lazima uwe na marafiki wanaoweza kukuambia ukweli.
Sawa sawa. Usiwe na marafiki tu wanaokusifia we mwamba, mwamba wa kwenda wapi? Lazima na marafiki wanaweza kukwambia ukweli. Mimi na marafiki ambao wana uwezo wa kuniambia ukweli, weza ni mchungu au ni mtamu, na nawapenda na wananiretain. Self evaluation. Hutojua thamani yako kama hutojua watu wanakuchukuliaje. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo matatu. Ukitoka hapa nenda kafanye self reflection. Sawa sawa. Ukitoka hapa nenda kafanye strengths assessment. Na uzuri dunia imebadilika sana. Hii dunia siku hizi unaweza ukaingia kwenye Google ukaiambia Google ikwambie namna ya kujua strengths zako na ikakwambia. Unajua hicho kitu? Kuna vimichezo chezo watakupatia, mwisho wake watakwambia wewe strengths yako ni nini. Sawa sawa. Jambo la tatu, pata feedback. Yaani kama una rafiki anayekuambia ukweli, wewe umepotea. Sawa sawa. Tunaongelea habari ya namna ya kuongeza thamani yako. Sasa ili uweze pia kujua thamani yako, lazima uwe na malengo. Halo? Halo? Ukiwa na malengo yatakusaidia kujua nina nini cha kunisaidia kuyatimiza na nina nini ambacho nahitaji cha ziada kinisaidie kufanyaje? Kuyatimiza. Tunaongelea habari ya kuongeza nini? Thamani. Nataka nikwambie hakuna shida ya ajira Tanzania. Hiyo pigia mstari kabisa. Tanzania kuna shida ya watu ambao hawana thamani, wanataka waende kwenye ofisi za watu. Piga mstari. Yaani hakuna shida ya ajira Tanzania. Tanzania ina watu ambao hawaongezi thamani kwenye maisha ya watu wengine na bado wanataka wapate pesa. Money is a reward after solving somebody's problem. Dunia inahitaji watu wanao add value. Dunia inahitaji watu wanaotatua matatizo. Acha kukaa unajidanganya hapa, mimi sijui nitaajiriwa na nani. Kaa chini, angalia thamani yako. Sawa rafiki yangu, ninaweza kufanya nini ambacho nitapata pesa kwa yule jamaa aliyeko TRA? Halo, yule jamaa aliyeko TRA ni mwanadamu kama wewe, anahitaji basic need. Ya kwanza anahitaji kufanyaje? Basic need jamani, ya kwanza anahitaji nini? Kula. Namna gani naweza nikaweka sahani ya ubwabwa kwenye meza ya yule jamaa? Leta thamani kwenye maisha ya watu. Sawa sawa. Tunataka vijana wanaotoka hapa wanasema hivi, mimi nina nini ambacho nikikifanya watu wataniletea pesa. Pesa inaletwa. Halo? Pesa inafanyaje? Wakati unajitafuta, Waswahili wana neno zuri wanasema kujitafuta, eh? Mkitoka hapa mkajitafute. Sawa? Jitafute ujue unajua nini. Swala la unasoma TIA unasubiria kuajiriwa, mdogo wangu, nenda kasome sensa ya mwaka jana. Kasome tu, iko kwenye mitandao. Alafu niambie wewe uliyesoma diploma na certificate na degree sasa hivi akili yako yote imefocus kujiajiri, kuajiriwa. Sasa kitu kimoja ambacho nataka niende kabla sijaenda kwenye conclusion ya mwisho, alafu tupate maswali. Ukitaka kufaulu vizuri, tafuta kitu kinaitwa unique contribution. Halo? Kiswahili kizuri ni kakitu fulani hivi ambako unako, ambako kanakutofautisha na mtu mwingine yoyote. Mnaona hivi viganja vya mikono? Naona wangapi wameshapata kitambulisho cha NIDA? Nyosha mkono juu. Mlichukuliwa fingertips. Mlijua kwa nini mlichukuliwa fingertips? Mmoja asimame aseme kwa nini. Sema tu kwa sauti.
Kutofautisha na wengine.
Na kutofautisha na wengine. Yaani Mungu huyu ametuumba katika namna ya ajabu sana. Unaona hivi vidole? Kila mtu duniani.
Toka dunia ilipoumbwa ana vya kwake. Halo, ni hivi, hii ncha ya ulimi hii hapa, yaani wewe unaona ulimi hivyo hivyo, lakini ikitokea wakawaambia mweke mlambe mahali, kila mtu zile pattern za ulimi na zenyewe ni peculiar. Alafu na kwenye jicho, ile mboni ya jicho, wewe unaweza ukaona zinafanana, eh? Kila mwanadamu ana ya kwake. Hapo ndo tunasema mwacheni Mungu aitwe nani? Sasa hiyo ina maana kubwa sana. Nataka niwaambie, ukiamua kutoka Basil, hata muwe mnafanya kazi watu 700, ukijua your unique contribution, yani kama wewe una mchango gani wa pekee, hakuna atakayeshindana na wewe. Halo? Haimaanishi kwamba hamna watu wengine wazuri, wapo, lakini issue ni wewe unajua kitu gani, sawa Nyamwanga, ambacho kinaweza kikakutofautisha na watu wengine. Be a problem solver, not a problem creator. Halo? Halo? Dunia ina watu wawili tu. Ina watu wanaosababisha matatizo na watu wanaoleta solution. Kwa hiyo ni swala la kuamua unakuwa kwenye upande gani. Sasa hivi tuna shida ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi, tuna shida ya unemployment. Wewe uko upande upi? Na wewe uko kwenye kucontribute kwenye unemployment au kuleta solution? Ni upande tu, yani wewe unaamua ukae upande gani. Sawa sawa. Kwa hiyo tafuta hiyo unique contribution. Sasa inabidi ukae ujitafute. Sawa sawa. Ujue mimi nina nini? Waulize wenzako. Kwa hiyo ninakuachia assignment, muda hautoshi. Nenda kajitafute. Waswahili wanatumia neno kujitafuta. Sawa sawa. Wakati unasoma jitafute. Ya pili ni continuous knowledge, continuous learning. Jiongeze thamani. Badala ya kukaa kijiweni unapiga stori za Manchester imefanyaje, ongeza thamani. Tafiti zinaonyesha ya kwamba ukiweza kutenga saa hii moja kila siku kujifunza kitu fulani, ukifanya hivyo kwa miaka 5, wewe unakuwa expert wa hicho kitu. Na mimi nawapa mfano mdogo. Mimi ni mhasibu pase, yani mimi nacheza na namba, sawa sawa, lakini nimedevelop interest na issue za climate change, nimejifunza, si mnanielewa? Lakini nimeweza. Unaweza, jifunze, sawa sawa. Nchi inatafuta watu wa kwenda kufanya kazi nje. Juzi wameomba manesi wanatakiwa waende Saudi Arabia, lakini kuna mikakati inakuja, kuna manesi wataenda Uingereza, kuna manesi wataenda wapi, lakini sharti la kwanza unajua nini? Wewe Kiingereza hujui, unajua cha kujibia mtihani, Messi kafanyaje, Manchester iko wapi kwenye msimamo wa ligi. Ongeza thamani, sawa sawa. Kitu kingine cha kuongeza thamani ni kuwa na communication, nilisema kama kuna kitu ambacho kitakuongezea thamani ni namna unavyo manage muda wako, sawa sawa. Usipoteze muda, muda ni wa thamani sana. Kwenye resource tunasema time is non renewable. Muda utakaopotea umepotea. Tuko pamoja? Mimi ni bora unipotezee hela, usinipotezee muda, kwa sababu muda ningeandika kitabu kikabakia duniani hapa, hata kama nimekufa kitabu changu kitakuwepo library, nitaishi kwa maandishi. Wewe umenipotezea muda, unanisimulia habari za Ronaldo amefanyaje. Muda, manage your time. Invest in relationship, mahusiano. Hivi wewe kwenye network yako unafahamiana na nani? Muhimu sana. Hello? Tengeneza network ambayo inaweza ikakusaidia. Sawa sawa. Usifahamiane na watu ambao hawana msaada kwako. Simaanishi ukawakatae marafiki zako, eh. Hakikisha watu wanajua unajua nini. Ndio maana nilikuwa nawasihi kwamba tengenezeni hiyo link. LinkedIn, sawa? Tawapatia link. Kule ni sehemu ambako una connect na watu ambao wengine ni waajiri. Anavyokuona unavyopost, unavyoona huyu. Si mnanielewa? Unaandika nini? Facebook imewaharibu vijana, anapiga picha umegeuka, umefanyaje, umefanyaje? Inamsaidia nini anayekuona? Eh? Kuna watu siku hizi kwenye kazi hawaangalii, wanaangalia tu ulivyoposti mambo kwenye mtandao wa jamii, huyu hayuko serious.
Ila atatusumbua, atatuletea utoto ofisini. Be smart. Sawa sawa. Yaani lazima ujipresent. Sawa sawa. Yaani usichukulie chukulie tu mambo. Unakutana na kijana alivyovaa pasta, suruali iko hapa, kavaa kanda mbili za kuendea kuoga, afu yuko mtaani alivyonyoa. Huyu kweli naweza nikampatia milioni 10 akatembea nazo? Ambia hapana, ngoja nizipeleke mwenyewe. Tengeneza thamani. Ninapokwenda kumaliza, ninaomba ni summarize. Kama umelala amka sasa. Namba 1, dunia inahitaji watu wenye thamani. Hiyo tu haitoshi. Namba 2, dunia inahitaji watu wanaoongeza thamani. Kuwa na thamani ni jambo jingine, lakini kuongeza thamani mahali ulipo kwenye kazi unazozifanya ni jambo jingine. Na kila mtu, jambo la tatu hilo, kila mtu ana kitu chake cha pekee ambacho akikitumia, akijitafuta, Waswahili wanasema, akakifahamu, kitamsaidia kushine na kufanikiwa kwenye maisha. Jambo la nne, ili uongeze thamani, kuna vitu unavyovihitaji. Nahitaji ujitambue, self awareness. Nahitaji uendelee kujisomea. Kusoma ni kila siku. Soma vitabu, nimewatajia mimi vitabu nilivyovisoma, hiyo ni vichache tu. Network, jifungamanishe na watu ambao wanaweza wakakusaidia kupata taarifa sahihi. Uwe na mawasiliano mazuri, jiongeze kwenye uwezo wako wa kuongea lugha zote, Kiingereza na Kiswahili, ongeza na lugha nyingine. Uwe na uwezo wa kusolve matatizo ya watu. Pesa iko kwenye kusolve matatizo ya watu. Uwe na information ambazo ni relevant. Usiwe na information ambazo sio relevant. Ninaposema relevant ni taarifa ambazo zinakusaidia kuweza kufikia malengo yako. Jambo la mwisho ambalo mzee, mambo mawili ya mwisho. Moja, uwe na discipline. Hapa kwenye discipline ngoja niweke pause kidogo. Hii dunia lazima ulipe gharama either of the two. Ni either ulipe gharama ya discipline au ulipe gharama ya consequence. Yaani usipojidiscipline kwenye haya maisha, kudiscipline kuna gharama yake. Kama kuna mahali siendi, kuna vitu sifanyi, ni gharama hiyo. Usipoweza kuilipa hiyo, utalipa consequence, gharama ya consequence ya kutofanya. Kwa hiyo hakuna kuepukika, yaani gharama ipo. Ni either ulipe gharama ya discipline ambayo itakupatia matunda au ulipe gharama ya consequence. Tumeelewana? Lakini la mwisho ameliongelea mzee hapa, exposure. Hello? Exposure. Usikae kuwa unayafahamu mambo ya mtoni kwa Azizi Ali peke yake. Wakati fulani ukiona maisha hayaendi hapa mjini, toka. Halo? Toka. Huko duniani nako kuna maisha. Ukipata nafasi ya kwenda kuwa exposed mahali, nenda. Kuna namna fulani ukienda sehemu maisha wanayoishi ni tofauti na ambavyo tunaishi Dar es Salaam, unaweza ukaona fursa na ukafanikiwa. Ninaomba niishie hapo kwa sababu ya muda. Nina dakika 5 za maswali.
Ya, nashukuru. Swali langu ni kwamba how come kama kwa mfano maybe ni mwanafunzi au unasomea professional fulani, lakini umekaa umefanya umejitathmini wewe binafsi, ukoona mimi strengths zangu na cover katika sehemu, mimi value zangu labda ni kufanya kitu hiki na hiki na hiki, lakini kwa sababu ya nguvu labda ya mzazi au watu wanaokusponsor kwenye kile kitu, ukaona sasa unaweza ukafanyeje kusimama katika value zako ingawa wazazi hawaamini katika vile unavyowaambia?
Rafiki yangu, usiache unachokifanya. Sawa sawa. Usiache unachokifanya. Lakini wakati unafanya hicho, Ukishagundua kwamba una talent kwenye kitu fulani, endelea kunurture hicho. Sawa sawa? Kitakupatia hiki unachokifanya sasa hivi, kitakupatia platform ya kufanya hicho unachokifanya, unachokitaka. Nimewambia mimi ni mhasibu, eh? Sawa sawa. Lakini sasa hivi mimi ni stakeholder wa climate change. Hello. Kwa hiyo haikuzuii. Unacho passion yako unaweza ukainurture, itafika point itakutoa. Umenielewa? Kwa hiyo usiache unachokifanya, bado unahitaji msaada wa wazazi. Wenzetu Ulaya ndio wanaweza hivyo, lakini nakushauri usifanye hivyo. Nurture unachokifanya. Tuna uwezo wa kufanya vitu vingi sana tukitumia muda wetu vizuri. Sawa sawa. Tuna uwezo. Yaani una uwezo wa kuwa na multiple skills hapo hapo ulipo. Umenipata rafiki yangu? Na ukapangilia muda wako vizuri na ukafanya mambo makubwa. Ukiona hii nyingine ime pick up, basi unaacha ile ambayo ilikuwa ni basic, unafuata hii nyingine. Tuko pamoja? Jamani, ninawashukuru sana.